Tulipofika mahali hapa tulilazimika kutulia kwa muda na kushuhudia namna vikosi vya Jeshi la Wananchi Tanzania vikipambana vikali dhidi ya adui katika msitu wa Nyahua, wilaya ya Sikonge, Kaa Tayari 2023.
Kwa hiyo uwezo wa kukusanya maafisa na askari kwa muda mfupi upo.
Katika kuhakikisha Jeshi la Wananchi Tanzania linarejesha bendera ikiwa ni ishara ya ushindi, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda anashuhudia mapambano haya katika msitu huu. Baada ya muda mrefu wa majibizano ya risasi, mabomu na silaha nyingine za kupambana na adui, mkuu wa brigedi ya Magharibi Brigedia Jenerali Julius Moses Gambosi anaeleza lengo la operesheni hii ya Kaa Tayari 2023.
Kuwajengea wakuu wa vikosi na vikundi uwezo mzuri wa uongozi, umiliki watu na vifaa katika uwanja wa medani. Kuwajengea uwezo makamanda kuendesha kituo cha uamrishaji, kupanga na kutoa amri za utendaji kivita, kupima uwezo na usahihi wa mapigo ya silaha za msaada afande, kama ambavyo umeona, kuviwezesha vikosi vya huduma kupata uzoefu wa kutoa huduma, kuwa na uvumilivu wa changamoto za medani, kupima uwezo na utayari wa kukusanya askari na vifaa kwa vikosi na jeshi la akiba wakati wa operation. Hakuna majeruhi yaliyotokea na watu wote wapo salama.
Zoezi hili la kijeshi limeendeshwa kwa weledi na umakini mkubwa, ambapo pamoja na mapambano ya kumchakaza adui aliyevamia katika msitu huu wa Nyahua, vikosi maalum vya jeshi viliendelea kutoa huduma mbalimbali za kiusalama na afya kwa Watanzania na raia wema wanaoishi pembezoni mwa hifadhi hii.
Wakati wa zoezi linaendelea, kikosi chetu cha huduma chini ya hospitali wameweza kutoa matibabu kwa jumla ya raia 399 kwenye vijiji vya Usinge na Mibono. Lengo la zoezi Kaa Tayari lililokusudiwa nina uhakika limetimizwa kwa kiwango kikubwa. Makamanda na wapiganaji wapo tayari kupokea jukumu lolote, na ni imani yangu kuwa watatekeleza kwa weledi mkubwa na wa hali ya juu katika kulinda nchi yetu Tanzania.
Na kisha mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu Meja Jenerali Fadhili Nondo akawa na haya ya kusema.
Brigedi ambazo zimeshafanya mafunzo ni brigedi ya Nyuki, wamefanya zoezi la Linda Kisiwa tu mwishoni mwa mwezi wa Aprili. Brigedi ya Kusini wamefanya mafunzo zoezi Linda Mpaka, na leo hii brigedi ya Faru imehitimisha mafunzo kwa kufanya zoezi la Kaa Tayari.
Uhai na utimamu wa jeshi lolote lile ulimwenguni ni mafunzo na mazoezi yanayohusisha zana za kisasa dhidi ya adui wako. Na hapa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda anazungumza na vikosi vya ushindi katika mapambano haya.
Kutokana na mafunzo tunayofanya ya kila mara, mazoezi ya kila mara, ndiyo chanzo cha matokeo yetu chanya kwa kila operesheni tunayokwenda. Siri ya ushindi wote huwa tunaupata sehemu mbalimbali. Operesheni zetu za ulinzi wa amani zinafanya vizuri kote tunakokwenda. Siri kubwa ni mafunzo na mazoezi kama haya. Tumeapa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tutatekeleza jukumu hilo kwa moyo wa uzalendo na kwa weledi mkubwa. Napenda pia kuwakumbusha kuwa vita hupigana wakati wa amani kwa kufanya mazoezi, mafunzo stahiki. Tutambue kuwa Watanzania wana imani kubwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, hivyo hatuna budi kuendelea kuidumisha heshima hiyo na imani hiyo kwetu.
Nia na dhamira ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha jeshi linakuwa imara kwa vifaa na utimamu, tayari kwa mapambano ya aina yoyote ile.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuliimarisha jeshi letu. Hivi ninavyoongea ameshatoa maelekezo kwa watendaji kuhakikisha kwamba jeshi letu linapata zana mpya na za kimkakati. Lakini pia ameahidi kuliimarisha kwenye upande wa ikama. Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba mambo mazuri yanakuja. Sawa sawa. Lakini hayo mambo mazuri yanapokuja, basi yatukute sisi tuko timamu. Tukipewa jukumu mara moja tunaenda kutekeleza. Sawa sawa. Kwa hiyo ninachoagiza sasa hivi ni kwamba kila kikundi ni lazima kifanye mazoezi katika muhula mmoja wa miaka miwili.
Ushindi huu umeshirikisha kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya jeshi la anga, kamandi ya jeshi la kujenga taifa, kamandi ya jeshi la maji na jeshi la akiba.
Lakini baada ya kuyasema hayo sasa, naomba nitamke rasmi kuwa zoezi Kaa Tayari 2023 limefungwa rasmi leo hii tarehe 16 Mei 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza.